Kuwa nyumbani mwa Mungu.
God bless you so much for coming to our today's service.
Mungu akubariki sana kwa kuja katika ibada ya leo.
Yeah, I'm happy to see Maureen.
Na furaha kumuona Maureen
Yes, and Eve.
pamoja na Eve.
Yes, I can see our upcoming doctor there.
Namuona daktari wetu mtarajiwa pale,
Dr. Mafundo, God bless you.
Daktari Mafundo, Mungu akubariki.
And I can see one of the government civil servant.
Namuona mmoja wapo wa watumishi wa serikali.
God bless you so much for coming.
Mungu akubariki sana kwa kuja.
And I can see someone from UDSM.
Namuona mtu pia kutoka chuo cha UDSM.
Faith, God bless you for coming.
Mungu akubariki Faith kwa kuja.
Amen. And I can see Paul here.
Amen. Na namuona Paul yuko hapa.
And our D, eh? We call him MD. Oh. And our MD is here. God bless you.
Na MD wetu yuko hapa. Mungu akubariki.
And our amazing cameraman.
Na mpiga picha wetu mzuri.
Busy with his work.
Yuko busy na kazi yake.
And do you know who is on duty today?
Na unajua nani yuko zamu leo?
It is our only aircraft engineer,
Injinia wetu wa ndege Lamek.
Lamek. Hallelujah. We are blessed.
Haleluya. Mmebarikiwa.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
And I can see that one of the prominent businessmen at the back.
Namuona pia mfanyabiashara mkubwa sana kule nyuma.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ah, God is good.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema.
I feel like worshiping.
Nasikia kuabudu.
Yeah, let us worship.
Tuabudu.
We want a very powerful worship song.
Tunataka nyimbo ya kuabudu yenye nguvu.
Worshipers, where are you?
Karibuni Praise and Worship Team.
Yeah, we can worship for 1 to 2 minutes.
Tunaweza kuabudu kwa dakika 1 hadi 2.
Krista.
Naweza tukasimama. Ninakuamini wewe unafanya, ninakuamini wewe unatenda, ninakuamini wewe unajibu, na kutazama wewe tu, nakuamini wewe, ninakuamini wewe unafanya, unafanya, Bwana, ninakuamini wewe unatenda,
Unastahili kutukuzwa.
You deserve to be honored.
Unastahili kuheshimiwa.
You are amazing God.
Wewe ni Mungu mzuri.
Father, we thank you for everything.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kila kitu.
Thank you for protection, Jehovah.
Asante kwa ulinzi, Yehova.
Thank you for your provision, Father.
Asante kwa kutupatia mahitaji.
Father, I thank you for everyone who is here
Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila aliyekuwepo hapa na ambaye mwingine anakuja.
and everyone who is coming. Father, we thank you for their lives, for their families.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya familia zao.
We thank you, Jehovah.
Tunakushukuru Yehova.
Father, I thank you.
Baba, ninakushukuru.
And now, Father, I welcome your Holy Spirit to take charge and speak to us in the language that we will understand.
Na sasa Baba, namkaribisha Roho wako Mtakatifu kuchukua hatamu na kuzungumza nasi katika lugha ambayo tutaelewa.
Speak to me and my interpreter, Father.
Zungumza nami na mkalimani wangu.
Speak to each and everyone who is here.
Zungumza na kila mmoja aliyeko hapa.
Our hearts are ready.
Mioyo yetu iko tayari.
We want to hear from you.
Tunataka kusikia kutoka kwako.
We want to receive from you.
Tunataka kupokea kutoka kwako.
Speak, oh Father.
Zungumza Baba, tutakusikia na tutafanya Bwana.
We will hear you and we will do it, Father. Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Yes, Lord. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen. Please, can you clap for Jesus?
Amen. Tafadhali mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus!
Pigie Yesu makofi.
Amen. You can have a seat.
Amen. Unaweza kuketi.
Yeah, today is a good day.
Leo ni siku njema,
A very great day.
ni siku kuu sana,
Yeah, it is a day that you have never seen.
ni siku ambayo hatujawahi kabisa kuona.
Yes, you have never seen this day.
Hujawahi kuiona kabisa hii siku.
Tell your neighbor, you have never seen this day.
Mwambie jirani yako hujawahi kuiona hii siku.
Have you?
Je, umewahi?
No. Amen.
Amen.
Okay. This morning,
Asubuhi ya leo
I'll be speaking about don't let the storm stop your breakthrough.
usiruhusu dhoruba ikazuia mpenyo wako.
Don't let the storm
Usiruhusu dhoruba
stop your breakthrough.
ikazuia mpenyo wako.
Let us read from Acts.
Tusome kutoka kile kitabu cha Matendo ya Mitume.
I'll read Acts 27
Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 27
from verse 15
kuanzia mstari ule wa 15
to 44.
mpaka mstari wa 44.
Verse 15,
Mstari wa 15,
Acts 27,
Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 15 mpaka 44.
verse 15 through 44. I'll read.
Nitasoma.
The ship was caught by storm and could not head into the wind, so we gave way to it and were driven along.
Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa.
As we passed to the lee of the small island called Cauda, we were hardly able to make the lifeboat secure.
Na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, tukadiriki kuikweza mashua, lakini kwa shida.
So the men hoisted aboard. Then they passed ropes under the ship itself to hold it together, because they were afraid they would run aground on the sandbar of Sirte. They lowered the sea anchor and let the ship be driven along.
Walipokwisha kuikweza, wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake, nao wakiogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti, wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi.
We took such a violent battering from the storm that the next day they began to throw the cargo overboard.
Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini.
On the third day, they threw the ship's tackle overboard with their own hands.
Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe.
When neither sun nor stars appear for many days, and storm continually raging, we finally gave up all hope of being saved.
Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka.
After they had gone a long time without food, Paul stood up before them and said,
Na
"Men, you should have taken my advice not to sail from Crete. Then you will have spared yourself this damage and loss."
Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, "Wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii.
But now I urge you to keep up your courage, because not one of you will be lost, only the ship will be destroyed.
Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu.
Last night, an angel of God to whom I belong and whom I serve stood beside me
Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami.
and said, "Do not be afraid, Paul. You must stand trial before Caesar, and God has graciously given you the lives of all who sail with you.
Akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe.
So keep up your courage, men. Keep up your courage, men, for I have faith in God that it will happen just as he told me."
Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa.
Nevertheless, we must run. Okay. Nevertheless, we must run aground on same island.
Lakini hatuna budi kupwelewa katika kisiwa kimoja.
On the 14th night, we were still being driven across the Adriatic Sea when about midnight the sailors sensed they were approaching land.
Hata usiku wa 14 ulipofika, tulipokuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane, baharia wakadhani ya kuwa wanaikaribia nchi kavu.
They took sounding and found that the water was 120 feet deep. A short time later, they took sounding again and found it was 90 feet deep.
Wakatupa bildi, wakapata pima 20, wakaendelea kidogo, wakatupa bildi tena, wakapata pima 15.
Fearing that we'll be dashed against the rock, they dropped four anchors from the stem and prayed for daylight.
Wakachelea tusije tukapwelewa mahali penye miamba, wakatupa nanga nne za tezi, wakaomba kukuche.
In an attempt to escape from the ship, the sailors let the lifeboat down into the sea, pretending they were going to lower some anchors from the bow.
Na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo.
Then Paul said to centurion and soldiers, "Unless these men stay with the ship, you cannot be saved."
Paulo akawaambia akida na askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka.
So the soldiers cut the ropes that held the lifeboat and let it drift away.
Basi askari wakazikata kamba za mashua, wakaiacha ianguke.
Just before dawn, Paul urged them all to eat. For the last 14 days, he said, "You have been in constant suspense and have gone without food. You haven't eaten anything.
Na kulipokuwa kukipambazuka, Paulo akawasihi wote wale chakula, akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote.
Now I urge you to take some food. You need it to survive. Not one of you will lose a single hair from his head."
Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea.
And he said this, he took some bread and gave thanks to God in front of them all. Then he broke it and began to eat.
Alipokwisha kusema hayo, akatwaa mkate, akamshukuru Mungu mbele yao Wote, akamshukuru Mungu mbele yao wote, akaumega, akaanza kula.
They were all encouraged and ate some food themselves.
Ndipo wakachangamka wote, wakala chakula wenyewe.
Altogether were 276 of us on board.
Na sisi tuliokuwa ndani ya merikebu tulipata watu 276.
When they had eaten as much as they wanted, they lightened the ship by throwing the grain into the sea.
Walipokwisha kushiba, wakaipunguza shehena ya merikebu, wakiitupa ngano baharini.
Let's go to verse 44.
Twende kwenye ule mstari wa 44.
The rest were to get there on planks, on other pieces of ship. In this way, everyone reached land safely.
Nao waliosalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu, na hivyo watu wote wakapata kuifikiria nchi kavu salama.
Amen.
Amen.
This whole chapter of Acts 27
Sura hii yote ya kitabu cha Matendo ya Mitume ya 27
is taken up with an account of Paul's journey towards Rome.
imejaa habari ya safari ya Paulo kwenda Roma,
When he was sent as a prisoner
alipokuwa akipelekwa kule kama mfungwa
by Festus the emperor.
na kiongozi alikuwa anaitwa Festus.
Yeah, he was a Roman emperor.
Alikuwa ni kiongozi wa Kirumi,
Paul was sent to Rome upon his appeal to Caesar
na yeye Paulo alipelekwa kule kusema mashtaka makubwa dhidi ya Paulo
against Paul, which they could not prove.
ambayo hawakuweza kuyathibitisha.
So they wanted the leaders to kill Paul.
Kwa hivyo walitaka viongozi wamuue Paulo.
Due to that,
Kwa sababu hiyo
Paul appealed to Caesar.
Paulo akakata rufaa kwa Kaisari.
And Caesar was in Rome.
Na huyu Kaisari alikuwa Roma,
Because by that time he was in Jerusalem
kwa sababu wakati huo alikuwa Yerusalemu,
and in Caesarea also.
lakini pia Kaisaria.
And this journey,
Na safari hii
it turned to be a legal journey rather than a missionary journey. Legal journey.
kwa hiyo safari hii ikabadilika kutoka safari ya kimisheni ikageuka kuwa safari ya kisheria.
Mission. Yeah. As we all know,
Kama wote tunavyofahamu,
Paul is the best apologetic.
Paulo ni mtetezi wa Injili mzuri sana.
Yeah, he's the best apologetic apostle,
Ni mtume mtetezi wa Injili bora,
a defender of the gospel.
mtetezi wa Injili.
So we are told by the author of this book of Acts,
Kwa hiyo tunaambiwa na mwandishi wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ambaye ni Luka,
who is Luke, who seemed to accompany Paul in this journey.
ambapo inasemekana ndiye alikuwa pamoja na Paulo katika safari hii,
Because there somewhere you see we, so it is, he was among the group of people who were in the ship.
kwa sababu katika maandiko unaona sehemu nyingine anasema sisi, ina maana alikuwa ni mmojawapo ya watu ambao walikuwa kwenye hii safari.
And on their way,
Na wakiwa njiani
they met a storm.
walikutana na dhoruba.
Fortunately,
Bahati nzuri
Paul was aware of the storm.
Paulo alikuwa anafahamu kuhusiana na dhoruba au tufani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As which is written in Amos 3:7.
Kama ilivyoandikwa katika Amosi sura ya 3 mstari wa 7.
Surely the Lord does nothing unless he reveals his secret to his servant, the prophets. Okay, surely, hey, just read
Amosi sura ya 3.
verse 7. Amos 3, verse 7.
Neno la Mungu linasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
So God will not do anything
Kwa hivyo Mungu hawezi kufanya chochote
unless he reveals his secret to his servants.
pasipo kudhihirisha siri yake kwa watumishi wake.
So Paul was aware of the storm.
Kwa hiyo Paulo alikuwa anafahamu kuhusiana na hii dhoruba.
Others were unaware.
Wengine hawakuwa wanafahamu.
Paul was aware of the storm because he was a servant of God.
Yeye alikuwa anafahamu kuhusu dhoruba hii kwa sababu ni mtumishi wa Mungu.
So he warned these people,
Kwa hiyo aliwaonya watu hao.
the leaders, the centurion and soldiers in the ship.
Aliwaonya viongozi na vikosi vya maaskari katika meli, katika ile merikebu.
If you go to previous verses
Ukirudi katika mistari ya nyuma
in chapter 27,
katika ile ile sura ya 27 Matendo ya Mitume,
you see he warned them
unaona kwamba aliwaonya
that they should not take this route, they should take the other route.
kwamba wasisafiri kwa njia fulani, wasafiri kwa njia nyingine, lakini hawakumsikiliza.
But they do not listen to him. They also listened to the pilot and the ship owner.
Wakamsikiliza tu nahodha na mmiliki wa ile merikebu.
And on their way, that's why they met the storm.
Na wakiwa njiani, ndio maana wakakutana na hiyo dhoruba.
It was not just a storm, it was a serious storm.
Haikuwa tu dhoruba ya kawaida, ilikuwa ni dhoruba kubwa sana.
That's why you see the sailors,
Ndio maana unaona hawa manahodha
they wanted to slide.
walitaka kutoroka, walitaka kutoroka
They wanted to escape because it was a serious storm
kwa sababu ilikuwa ni dhoruba kubwa sana
which threatened their lives.
ambayo ilitishia maisha yao.
But, say but,
Lakini sema lakini,
Paul did not allow this storm to stop his promised breakthrough.
Paulo hakuruhusu dhoruba hii izuie mpenyo wake ambao ameahidiwa,
Yeah, because God has already told him
kwa sababu Mungu tayari alishamwambia kwamba Paulo,
that Paul, you will meet a storm ahead,
utakutana na dhoruba huko mbele, lakini
but you will all be saved.
nyinyi nyote mtaokolewa.
So Paul did not allow this storm
Kwa hiyo Paulo hakuruhusu hii dhoruba imtoe, kuimtishe.
to move him, to threaten him. Hallelujah.
Haleluya!
He was assured
Alikuwa amehakikishiwa
that the 276 people
kwamba watu 276 waliokuwa ndani ya ile merikebu
in the ship with him, they should be brought safely through it.
kwamba watavushwa salama katika dhoruba hiyo
And none of them should be lost.
na hata mmoja wao hatapotea.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Give glory to Jesus.
Mpe Yesu utukufu.
God is looking for people like Paul.
Mungu anatafuta watu kama Paulo,
People who are not moved by storm.
watu ambao hawatikiswi na dhoruba,
People who don't let storm stop their breakthrough.
watu ambao hawaruhusu dhoruba zizuie mipenyo yao.
If you are the one, shout hallelujah.
Kama ni wewe, piga kelele haleluya.
So God is happy for you if you are one of them.
Kwa hiyo Mungu anakufurahia kama wewe ni mmoja wao.
Hallelujah.
Haleluya.
I read a story of someone,
Nilisoma habari ya mtu fulani,
a Zimbabwean billionaire,
bilionea wa Kizimbabwe ambaye pia ni mwamini,
who is also born again, Dr. Strive Masiyiwa.
anaitwa Daktari Strive Masiyiwa.
He encountered a serious storm
Alikutana na dhoruba kubwa sana
before he started a telecom industry in Zimbabwe.
kabla hajaanzisha kampuni ya mawasiliano kule Zimbabwe.
He had a big vision
Alikuwa na maono makubwa
to start telecom company in Zimbabwe.
kuanzisha kampuni ya mawasiliano kule Zimbabwe.
He studied in UK
Alisoma kule Uingereza
and lived there for some time.
na aliishi kule kwa muda fulani,
Then he decided to go back to his country
na akaamua kurudi nchini kwake
to start a telecom company
kuanzisha hiyo kampuni ya mawasiliano
because he saw the need and challenges of telecom industry there.
kwa sababu aliona changamoto na uhitaji,
Because there is only one company of telecom, the government telecom company there.
kwa sababu kulikuwa kuna kampuni moja tu ya mawasiliano ambayo pia ilikuwa ni ya serikali.
It's like us, we have only one TANESCO, only one energy company. Is it energy company? Yes.
Ni kama sisi ambavyo tuna shirika moja tu la nishati TANESCO.
Hallelujah. And I remember we were like them before, because those days we have only, for those who are young, you will not understand, but those days,
Lakini zama zile
there were no Vodacom, There were no Tigo.
Hakukuwa na Vodacom, hakukuwa na Tigo,
There were no Airtel and Halotel and the rest.
hakukuwa na mitandao mingine yote ambayo inaonekana sasa hivi.
The only telecom company here was TTCL.
Kampuni pekee ya mawasiliano ya simu ilikuwa TTCL.
And I remember when I was in college at IFM,
Nakumbuka kipindi kile nikiwa chuoni pale IFM,
we were called, some few students,
wanafunzi wachache tuliitwa,
to Airtel when they were about to start Airtel.
tukaitwa kule Airtel wakati wanakaribia kuianzisha sasa ile kampuni.
We were the one,
Sisi ndo tulikuwa wale ambao
we were doing part-time job.
tulikuwa tunafanya kazi kwa nusu siku.
Yes. It seems there were a mistake in producing the voucher.
Inaonekana kulikuwa kuna makosa katika kutengeneza zile vocha.
So the voucher was, jamani, how can I put it? It was not covered where there is numbers. So we have to put something there. So our job was to, is it to stamp, eh? To cover those numbers.
Kwa hiyo hizo vocha zilikuwa ziko wazi. Kazi yao wao
I think it was an error.
ilikuwa ni kufunika zile namba ambazo zinatakiwa kuingizwa kwenye simu.
It was that TTCL building there.
Ilikuwa katika jengo la TTCL hapo.
And we felt we are so big.
Na tulikuwa tunajiona sisi ni watu wakubwa.
Called to this big telecom company that is about to start.
Kuitwa kwenye kampuni kubwa ya mawasiliano ambayo inakaribia kuanzishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So Strive,
Kwa hiyo sasa huyu Strive
he decided to go back to his country to start this company.
akaamua kurudi nchini kwake Zimbabwe kuanzisha kampuni hii.
So he requested the license,
Kwa hiyo aliomba leseni,
but the government of Zimbabwe refused to grant him a license.
lakini serikali ya Zimbabwe ikamkatalia leseni.
And they told him, they claimed
Na wakamwambia na wakatangaza
that they had a potential of becoming a monopoly.
kwamba walikuwa wanatarajia kuwa kampuni pekee ya mawasiliano.
So Strive did not end there.
Lakini Strive hakuishia hapo.
He sued the government. He sued, yeah.
Akaishtaki serikali
But the Supreme Court of Zimbabwe
katika mamlaka ya juu kabisa ya mahakama kule Zimbabwe,
ruled against him,
na serikali ikamshinda yeye,
leaving seemingly no chance for appeal.
na ikamwacha katika nafasi ambayo inaonekana kabisa hawezi kukata rufaa.
His dream to own a telecom company in Zimbabwe was doomed.
Na hiyo ndoto yake sasa ikawa ni kana kwamba haitawezekana tena.
Tell your neighbor, but
Mwambie jirani yako, lakini baadaye
later on, he gave his life to Christ.
akampa Yesu maisha yake.
And the articles said
Na baadhi ya machapisho yanasema
he loved God. He loved God so much.
alimpenda Mungu sana
And he wanted to know about God.
na alitaka kujua kuhusu Mungu.
He borrowed a Bible from someone.
Akaazima Biblia kutoka kwa mtu.
He read the whole Bible, I don't know how,
Aliisoma Biblia yote, sijui ni kwa vipi,
for 2 weeks.
ndani ya wiki mbili.
Hallelujah.
Haleluya.
And he decided to commit his life fully to Christ.
Na akaamua kumkabidhi Kristo maisha yake moja kwa moja.
With renewed mind in Christ,
Kwa kupata ule mtazamo mpya ndani ya Kristo,
he dove back into the fight with the Zimbabwean government.
akarudi tena kwenye kushindana na serikali ya Zimbabwe.
5 years later,
Miaka 5 baadaye
he was granted a license.
akapewa leseni.
And now he owns a very big company,
Na sasa anamiliki kampuni.
Africa.
Sijatumia mfano wa wazungu, nimetumia Mwafrika mwenzetu.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
He did not allow
Hakuruhusu
the storm
dhoruba
to stop his breakthrough.
izuie mpenyo wake.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako, usiruhusu dhoruba
don't allow the storm to stop your breakthrough.
izuie mpenyo wako.
This is the year of great breakthrough.
Huu ni mwaka wa mpenyo mkuu.
2024 is the year of Great breakthrough.
2024 ni mwaka wa mpenyo mkuu.
It is not only great breakthrough,
Sio mpenyo tu,
great breakthrough.
Mpenyo mkuu, Mpenyo mkuu.
Great breakthrough. So position yourself
Kwa hiyo jiweke kwenye nafasi kwa ajili ya mpenyo,
for breakthrough. And don't allow the storm
na usiruhusu dhoruba
to stop your breakthrough.
izuie mpenyo wako.
There are many storms in life,
Kuna dhoruba nyingi kwenye maisha,
like family challenges,
kama changamoto za kifamilia, mambo ya kifamilia.
family matters. Someone was telling me
Mtu mmoja alikuwa ananiambia jinsi ambavyo kaka yake
how his brother fought with her,
aligombana naye, akamtukana,
insulting her, despised her, did many, many wicked things.
akamchukia, akafanya vitu vingi sana viovu.
Blood brother.
Ndugu yake wa damu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is a storm in the family level.
Kwa hiyo ni dhoruba katika familia.
Some people are rejected with their brothers, rejected with their fathers.
Wengine wanakataliwa na ndugu zao na baba zao.
It is a storm.
Ni dhoruba.
There are storms in the marriages and relationships.
Kuna dhoruba kwenye mahusiano na ndoa.
We were somewhere praying
Tulikuwa mahali fulani tunaomba
and we started listing the challenges that people in marriage they are going through.
na tukaanza kutaja changamoto ambazo wanandoa wanapitia.
You see big storms.
Utaona ni dhoruba kubwa.
Some has resulted in death.
Dhoruba zingine zimepelekea mpaka vifo.
But there are sickness.
Lakini pia kuna magonjwa.
For consecutive 2 or 3 weeks,
Kwa wiki 2 au 3 mfululizo
I received the news of young people
nimepata taarifa za watu ambao ni vijana kabisa ambao wamefariki kutokana na saratani.
who died due to cancer. So it is a storm.
Kwa hiyo ni dhoruba.
But there's death of loved ones.
Lakini pia kuna vifo vya wapendwa.
There's loss of employment.
Kuna kukosa ajira.
Yeah, some people I know you have graduated so many years.
Najua kuna watu ambao wamehitimu ni miaka mingi kiasi.
You have gone to every organization that you think your credentials are fit for,
Umeenda kwenye kila shirika ambalo unadhani inaendana na vigezo vyako, lakini hamna ajira.
but no employment. Some it is bankruptcy,
Wengine ni kufilisika, wengine ni vifo,
some is death, some is natural disaster.
wengine ni majanga ya asili.
For example, you saw there was a flood some few months ago,
Mfano kulikuwa kuna mafuriko miezi michache iliyopita,
and a hurricane.
na pia kuna vimbunga,
But they are defeated in the mighty name of Jesus.
lakini vimeshindwa kwa jina la Yesu.
One of it, the later one,
Hiki cha mwisho
it took away our pawpaw tree and banana tree.
kilichukua mti wangu wa mpapai na ndizi, lakini imeshindwa pasipo kujali imefanya nini.
But it defeated. No matter what it does. Hallelujah. So there are storms in life.
Haleluya. Kwa hiyo kuna dhoruba kwenye maisha,
But it is undeniable that God is faithful.
lakini ni kitu ambacho huwezi kupinga ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
He is faithful to all his promises.
Ni mwaminifu kwa ahadi zake zote.
But sometimes
Lakini wakati mwingine
we are asking God,
tunamuuliza Mungu,
God, why am I going through these storms?
Mungu, kwa nini napitia dhoruba hizi?
Why, God?
Kwa nini Mungu?
I was the best student,
Mimi nilikuwa mwanafunzi bora, nimepata daraja la kwanza kabisa.
first class. Why I'm not employed?
Kwa nini? Kwa nini sijaajiriwa mpaka sasa?
Why, God?
Kwa nini Mungu?
How come I have waited so long?
Inawezekanaje nimesubiri muda mrefu?
God, I'm beautiful.
Mungu, mimi ni mrembo, ni mrembo.
I'm beautiful. Why, God?
Kwa nini Mungu?
Nobody is saying anything.
Hamna mtu anasema chochote.
God, why?
Mungu, kwa nini?
Hallelujah.
Haleluya.
How come
Inawezekanaje
some of the most of his promises are not fulfilled?
kwamba baadhi ya ahadi zake hazitimizwi?
And I know some can ask us, pastors,
Na najua wengine wanaweza wakatuuliza sisi wachungaji, mchungaji,
Pastor, When you declare that 2024 is the year of great breakthrough,
Ulipotangaza mwaka huu ni mwaka wa mpenyo mkuu,
are you sure it is God who said, oh, it is you, Pastor?
una uhakika ni Mungu amesema au ni wewe tu mchungaji?
Because the year of great breakthrough,
Kwa sababu mwaka wa mpenyo mkuu
I don't see any light.
sioni nuru yoyote,
It is storm here and there.
ni dhoruba huku na kule.
And as for the church,
Na kwa kanisa,
this Sunday they are shifting us to this hall.
Jumapili hii tuko ukumbi huu,
This Sunday, this hall.
Jumapili nyingine tuko ukumbi mwingine.
Is it really the year of great breakthrough?
Kweli mchungaji, ni mwaka wa mpenyo mkuu?
Hallelujah.
Haleluya!
These questions, they are in the minds of believers.
Haya maswali yako katika akili za waamini
Yes, and it caused many to give up in their breakthrough.
na imefanya wengi wakate tamaa katika mpenyo wao.
And you hear people
Na utawasikia watu
sounding like they have faith in God.
yaani wakizungumza kana kwamba wana imani katika Mungu.
I leave it to God.
Ninamwamini, namwachia Mungu, namwachia Mungu.
I leave it to God. Leaving it to God
Kumwachia Mungu katika muktadha huu
in this context, it is often expression of procrastination and lack of faith.
mara nyingi inaonyesha ile hali ya kuahirisha jambo au kukosa imani na Mungu na kuvunjika moyo,
And discouragement rather than faith in God.
badala ya kuonyesha kwamba una imani katika Mungu.
The saying convey fear
Huo msemo unawasilisha hofu
that God cannot intervene during the storm.
kwamba Mungu hawezi kuingilia kati katika dhoruba hii.
It has become a religious saying.
Umekuwa sasa ni msemo wa kidini
Yes, rather than expression of trust and dependence on God.
badala ya msemo ambao unaonyesha kuamini na kumtegemea Mungu.
So watch out when you say it.
Kwa hiyo kuwa makini unaposema msemo huu.
Many times I leave it to God. It comes from the place of disappointment,
Mara nyingi huu msemo wanamwachia Mungu unatokana na ile hali ya kuvunjika moyo, hofu
fear, and unbelief,
na kukosa imani,
rather than a place of joy and faith in God.
badala ya kuwa na furaha na kumwamini Mungu.
Today, this morning,
Leo asubuhi niko hapa kumtia moyo mtu
I am here to encourage someone who is going through a storm,
ambaye anapitia dhoruba
like Job.
kama Ayubu.
Hallelujah.
Haleluya!
I'm here to encourage you.
Niko hapa kukutia moyo.
Don't let the storm stop your breakthrough.
Usiruhusu dhoruba ikazuia mpenyo wako.
Yes, we are going through one storm after another.
Ni kweli unapitia dhoruba hii kisha hii na hii.
Today is this storm.
Leo ni dhoruba hii, kesho ni dhoruba hii nyingine, na wiki nyingine nyingine.
Tomorrow is this storm. Next week is this storm. And you are on the 21 fasting days.
Na uko katika mfungo wa siku 21, uko serious kabisa,
Very serious. You are not missing 10 a.m. prayers and 6 p.m. prayers.
haukosi maombi ya saa 10 asubuhi na saa 12 jioni, lakini ni kana kwamba
But it's like you have become Job of this year.
umekuwa Ayubu wa mwaka huu.
Hallelujah.
Haleluya!
I'm here to encourage you.
Niko hapa kukutia moyo.
Don't let the storm to stop you.
Usiruhusu dhoruba hii ikuzuie.
You know Jesus.
Unamjua Yesu?
He knew that in this world
Alijua katika ulimwengu huu tutakutana na dhoruba, na ndio maana akasema
we will meet storms. And that's why he said, when you encounter storm,
mtakapokutana na dhoruba uwe na furaha,
be joyful. Because him, Jesus,
kwa sababu yeye Yesu
he have overcame. He overcame.
ameushinda ulimwengu,
And you too, you'll overcome.
na wewe pia utashinda.
Hallelujah.
Haleluya!
This storm that we are going through as a church,
Hii dhoruba ambayo tunapitia kama kanisa itakuja kuisha,
it will come to pass. Tell your neighbor, it will come to pass.
itakuja kuisha, itakuwa historia muda si mrefu, muda si mrefu.
It will be an history. Very soon. Very soon. I remember that song.
Nakumbuka ule wimbo,
Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King.
soon and very
Soon and very soon, we are going to see the King.
Hallelujah. We are going to see the King. Oh, we are going to see our King making a way where there's no way.
Tunaenda kumwona mfalme wetu akitengeneza njia pasipo na njia.
We will not allow this storm to take us away from God's breakthrough.
Hatutakubali hii dhoruba itutoe kwenye mpenyo wa Mungu.
Great breakthrough is ours in the mighty name of Jesus.
Mpenyo mkuu ni wa kwetu kwa jina la Yesu.
It is ours in the mighty name of Jesus.
Ni wetu kwa jina kuu la Yesu.
Whether devil like it or don't, breakthrough.
Shetani apende asipende,
Tell your neighbor, give me a space.
mpenyo, mwambie jirani yako, nipe nafasi.
Breakthrough.
Mpenyo ni wa kwangu.
It is mine. It doesn't matter what the devil is doing.
Haijalishi shetani anafanya nini, haijalishi.
It doesn't matter. Hallelujah.
Haleluya!
Soon and very soon, we are going to see big and great things.
Hivi karibuni tutaenda kuona vitu vikubwa na vikuu.
We should learn from Paul.
Tujifunze kwa Paulo.
Paul is among the apostles
Paulo ni mmojawapo ya mitume
who experienced many storms.
ambaye alikutana na dhoruba nyingi sana.
Paul,
Paulo
I think the rest of his life
nadhani maisha yake yote yalijaa hizi dhoruba, lakini
was full of storms. But he did not let them stop him.
hakuruhusu dhoruba hizi zimzuie.
There are times they sent him to jail.
Kuna wakati walikuwa wamempeleka gerezani.
In prison, he did not define himself as a prisoner.
Akiwa gerezani hakujitambulisha kama mfungwa, nyaraka,
Because he didn't see himself as a prisoner.
kwa sababu hakujiona kama mfungwa.
Just staying there with bitterness.
Akikaa hapo na uchungu,
He was writing letters, which is part of the Bible today.
alikuwa anaandika nyaraka ambayo ni sehemu ya Biblia hivi leo.
He did not let the storms to stop him.
Hakuruhusu zile dhoruba zimzuie.
Don't let the storm to stop you.
Usiruhusu dhoruba ikuzuie.
We are bigger than storms.
Sisi ni wakubwa kuliko dhoruba.
Which storm are you experiencing?
Ni dhoruba gani ambayo unapitia?
Which storm are you experiencing right now?
Ni dhoruba gani unayopitia sasa hivi?
Don't let it to stop you.
Usiruhusu ikuzuie.
Tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani,
don't let that storm
usiruhusu hiyo dhoruba ikuzuie.
to stop you. Move forward.
Nenda mbele, songa mbele.
Move forward. Hallelujah.
Haleluya!
Paul,
Paulo alijua hii dhoruba ni dhoruba kali,
he know this storm, it is serious. But he told the people,
lakini aliwaambia watu, msihofu, kwa sababu baba yangu aliniambia hakuna hata mmoja atakufa.
don't be afraid, because my Father told me nobody will die. Hallelujah.
Haleluya!
Now let us see
Sasa tuangalie jinsi
how not to let the storm stop your breakthrough.
ya kutoruhusu dhoruba ikuzuie.
How to not let the storm stop you, stop your breakthrough.
Jinsi ya kutoruhusu dhoruba isizuie mpenyo wako.
First,
Kitu cha kwanza,
put your complete trust in God.
weka imani yako thabiti kwa Mungu.
Put your complete trust in God.
Weka imani yako thabiti kwa Mungu.
Paul trusted God's promise
Paulo aliamini ahadi za Mungu kuwaokoa wao,
to rescue them, because God has already revealed to Paul
kwa sababu Mungu tayari alishadhihirisha kwa Paulo kwamba hakuna hata mmoja
that no one among the 276 people in the ship
kati ya watu 276 ndani ya ile merikebu
will die from the storm.
ambaye atakufa kutokana na dhoruba hii.
Paul knew God is not a man that he should lie.
Paulo alijua kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo.
So he did not afraid.
Kwa hiyo hakuogopa,
He trusted in God.
aliamini katika Mungu.
So in your storm,
Kwa hiyo katika hiyo dhoruba yako,
put your complete trust in God.
weka imani yako thabiti kwa Mungu.
Don't be afraid.
Usiogope.
Know that God is with you.
Jua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
In the middle of storm, God is passing with you.
Katikati ya hiyo dhoruba, Mungu anapita pamoja na wewe.
And that's why he's saying in Isaiah 43,
Na ndio maana anasema katika Isaya 43,
when we walk through the waters,
utakapopita katikati ya maji mengi, haleluya, you will not drown.
hallelujah, hautazama. Hallelujah.
Haleluya.
And when you Shall not burn you.
Hautakuunguza.
Why?
Kwa nini?
Because He is there with you.
Kwa sababu yuko hapo na wewe.
So you are protected.
Kwa hiyo umelindwa.
God is there with you.
Mungu yuko hapo na wewe.
Just put your trust in Him.
Weka tu imani yako katika yeye.
Even in this storm, God is with us.
Hata katika dhoruba hii, Mungu yuko pamoja na sisi.
I'm telling you, God is with us.
Ninakwambia Mungu yuko pamoja na sisi.
One day you'll know, and you will thank God for this storm.
Siku moja utajua na utamshukuru Mungu kwa ajili ya dhoruba hii.
Every storm that we have gone through in our lives,
Dhoruba yoyote ambayo tumepitia katika maisha yetu,
I glorify God for them.
nilimtukuza Mungu kwa ajili ya dhoruba hizo.
Even those that make us to be despised around the world.
Hata zile ambazo zilifanya tuchukiwe huko duniani,
To be despised.
Kudharauliwa,
Yes. We glorify God for them.
Tulimtukuza Mungu kwa ajili ya hizo, kwa sababu tulijua,
Because we knew, we came to understand that God was with us.
tulikuja kuelewa kwamba Mungu alikuwa pamoja na sisi
And everything was for His glory.
na kila kitu ilikuwa kwa ajili ya utukufu wake.
Hallelujah.
Haleluya!
So don't allow the lack of faith
Kwa hiyo usiruhusu kukosa imani
and unbelief
na kukosa kuamini
to make God small than a storm.
kwa kukufanya umuone,
To make you see God little than a storm.
ikufanye uone ile dhoruba ni kubwa kuliko Mungu wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, most of us, we are confident in our own abilities.
Unajua wengi wetu tunaamini katika uwezo wetu,
And sometimes that's why when we meet storm,
na ndio maana wakati mwingine tukikutana na dhoruba tunatia shaka,
we doubt. Because we believe it is ourselves.
kwa sababu tunaamini ni sisi wenyewe.
Do you remember the Israelites?
Unawakumbuka wana wa Israeli?
Due to their unbelief,
Kwa sababu ya kukosa kwao imani
they wandered in wilderness for 40 years.
walizunguka kule nyikani kwa miaka 40.
But Paul is good example here.
Lakini Paulo ni mfano mzuri hapa.
He trusted God, and we told in verse 44,
Alimwamini Mungu, na tunaambia katika ule mstari wa 44,
nobody died.
hakuna aliyekufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Second,
Kitu cha pili,
don't forget your identity during the storm.
usisahau utambulisho wako katikati ya hiyo dhoruba.
Don't forget your identity as a child of God,
Usisahau utambulisho wako kama mtoto wa Mungu ambaye ni mshindi,
the winner, the pace setter.
ambaye ndio anaongoza spidi.
Let me give you a definition of pace setter.
Amen.
A pace setter is someone who is in the lead, yeah, during part of race or competition.
Pacesetter ni mtu ambaye anaongoza katika mashindano ya mbio
And is the one who decide the speed or standard of the race of the competition for that time.
na ndiye anayeamua spidi na kiwango cha mbio hizo.
So if it is 3,000, I'm not a race, sijaikuwa kwenye mashindano, but ni hivyo. Hallelujah.
Haleluya.
Yes. So don't forget who you are when you encounter a storm.
Kwa hiyo usijisahau wewe ni nani unapokutana na dhoruba.
You are a world shaker.
Wewe ni mtu ambaye utatikisa ulimwengu.
Paul, he knew who he was.
Paulo alijitambua yeye ni nani,
That's why he told them,
na ndio maana aliwaambia usiogope, usiogope, msiogope.
don't be afraid. Don't be afraid. The angel of the Lord,
Malaika wa Bwana,
the God whom I love Paul, he was praying because he knew that it is only his God
kwa sababu alikuwa na ujasiri, kwa sababu alijua ni Mungu wake tu ndiye anayeweza kuokoa hapo kutoka kwenye hiyo dhoruba.
that can deliver them from that storm. And he told them, the angel of the Lord,
Na akawaambia, malaika wa Bwana
whom I believed.
ambaye nilimwamini,
Because others, they have their gods in small g.
kwa sababu kuna wengine wana miungu yao ile midogo,
He didn't want them to mistake that and to glorify their gods after deliverance.
hakutaka awachanganye, afu wakampa utukufu miungu yao.
Yani sometimes in the crowd you have to pambanua yourself.
You have to distinguish yourself.
I heard one of the evangelists.
Nilisikia mmojawapo wa wainjilisti
He went to a certain country
alienda nchi fulani,
to represent the country.
akaenda kuiwakilisha nchi,
And it's like in that meeting,
na inaonekana katika kile kikao
there are a lot of antichrist practices.
kuna vitu ambavyo ni vya kuna mambo ya mpinga Kristo pale
Yeah, a lot of antichrists that were conducted there,
ambayo yalikuwa yanafanyika pale
or they were declared.
au ambayo yalitangazwa.
Yeah, so it seems many speeches were about going against Christianity.
Kwa hiyo inaonekana speech nyingi zilikuwa, hotuba nyingi zilikuwa kuhusu kumpinga Kristo.
Yeah, not directly, but you see it's like they are trying to take out God from his position.
Sio moja kwa moja, sio moja kwa moja, lakini kuna namna wanajaribu kumtoa Mungu kwenye nafasi yake.
So, when it was his time to speak,
Kwa hiyo ilipofika zamu yake kuzungumza huyu mwinjilisti,
he first started with, is it a Nicaea, Pastor? A Nicaea decree that where the forefather were saying, they call it what? Nicaea Creed.
akaanza na hilo tamko la Nikea.
Like walikuwa wakiongea the imani ya Nicaea, I think, yes.
Akaanza kutamka hiyo imani ya Nikea.
Yeah, it was there those days. So he started saying, I believe in God, who is the only one who lives in three persons.
Ilikuwa kwa hiyo akaanza kusema, ninaamini katika Mungu ambaye ni Mungu pekee ambaye anaishi katika nafsi tatu.
He said, and he said, my name is so-and-so, I came from this country, and I'm going to...
Akasema yote,
You have to
kisha akajitambulisha ni nani, na unaona hapo alijitofautisha.
differentiate yourself.
Lazima ujitofautishe,
You have to know your identity, even during the storm.
lazima ujue utambulisho wako hata katikati ya changamoto.
So Paul knew who he was.
Kwa hiyo Paulo alijua yeye ni nani, na alijua
And he knew he's the only hope there,
yeye ndio tumaini pekee pale,
because he's carrying the true God.
kwa sababu amembeba Mungu wa kweli, kwa sababu amebeba nguvu ya Mungu, kwa sababu amembeba mkombozi.
He's carrying the powerful God. He's carrying the deliverer. Hallelujah. So don't forget your identity.
Haleluya! Kwa hiyo usisahau utambulisho wako.
Don't cry like the world.
Usilie kama ulimwengu unavyolia.
They are posting things about Hidaya hurricane.
Wanaandika, wanaweka vitu kuhusu Hidaya, kimbunga Hidaya.
Is it hurricane? Cyclone. It's cyclone.
Hurricane, cyclone.
Cyclone. Okay. They are writing something in the social media about Cyclone Hidaya.
Na wanaandika vitu mbalimbali kuhusu kimbunga Hidaya.
And you, the born again, you are in the 21 fasting.
Na wewe muamini kabisa, uko katika
21 days fasting.
mfungo wa siku 21, na wewe unaandika pale.
You are there typing. It will kill us all.
Yaani itatuua kabisa.
Hey, God help us.
Mungu tusaidie.
A born again Christian, filled with the Holy Spirit.
Mkristo aliyeokoka, umejaa Roho Mtakatifu, hujijui utambulisho wako kwamba unatakiwa utangaze kitu, na ukitangaza jambo Mungu atatenda,
You don't know your identity. That you should declare a thing and God will fulfill it. But by your word you can stop the cyclone and whatever.
kwamba kwa neno lako unaweza ukazuia hicho kimbunga.
Hallelujah.
Haleluya!
Know your identity.
Jua utambulisho wako,
Know your identity.
jua utambulisho wako.
Hallelujah.
Haleluya!
Paul knew the 2076 people.
Paulo alijua hawa watu 276 walitegemea sana yeye kusimama katika mahali palipobomoka.
The gap. There are people, if you don't stand in your position,
Kuna watu usiposimama kwenye nafasi yako watakufa.
they will die. Hello?
Halo, mwambie jirani, kuna watu
Tell your neighbor, there are people, if you don't stand in your position,
usiposimama kwenye nafasi yako watakufa.
they will die. They are looking at you.
Wanakutazama wewe.
You are their secret role model.
Wewe ndio mtu ambaye wa mfano wanakutazama kwa siri.
So if you slip away,
Kwa hiyo ukiteleza kidogo
you have failed God.
utakuwa umemkwamisha Mungu.
Apostle Paul,
Unajua Mtume Paulo
he became, during that journey,
katika safari hii
he became the pastor in the ship.
Akageuka kuwa mchungaji katika ile meli.
He has a big church
Ana kanisa kubwa
of 276 people.
la watu 276.
He preached the gospel that don't worry, because this God that I believed,
Alihubiri akahubiri Injili kwamba msiwe na wasiwasi, kwa sababu huyu Mungu ninayemwamini atatuokoa, hakuna atakayekufa.
he delivers. Nobody will die. And he break the bread.
Na akamega mkate.
He was very serious.
Alikuwa yuko serious.
Identity.
Utambulisho.
Third, do your part.
Kitu cha tatu, fanya sehemu yako.
Do your part.
Fanya sehemu yako.
Though Paul received a word from God
Pamoja na kwamba Paulo alipokea neno kutoka kwa Mungu
that God will protect them during the storm,
kwamba Mungu atawalinda katika ile dhoruba,
he did his part.
alifanya sehemu yake.
Which part?
Sehemu gani?
When the sailors,
Wakati wale wa mabaharia
when the sailors, they are about to slide, they are about to escape,
pale mabaharia walipokuwa wanataka kuwatoroka, wanataka kuwaacha peke yao,
Paul descended
na Paulo akatambua hilo,
and he told the centurion,
akawaambia vikosi vya maaskari, jamani,
"Hello, unless this man stay in the ship, you cannot be saved.
kama watu hawa hawatabaki ndani ya hii merikebu hatutaokolewa.
Unless this man stay in the ship, nobody will be saved."
Kama watu hawa hawatabaki kwenye meli hakuna atakayeokolewa.
Yes, he have a word for deliverance,
Ndiyo analo neno kwa ajili ya ukombozi, lakini kuna nafasi
but there is a part to make sure sailors, they are there.
kuhakikisha wale mabaharia wapo pale.
They are the process of this breakthrough.
Wao ni sehemu ya mchakato wa mpenyo huu.
In your breakthrough,
Katika mpenyo wako
you have your part.
una sehemu yako ya kufanya.
Yes, you have prayed.
Ni kweli umeomba, ni kweli umefunga,
Yes, you have fasted. Yes, you have read the whole Bible.
ni kweli umesoma Biblia nzima, na Mungu akubariki sana.
God bless you so much. You are speaking in tongues 3 to 5 years per day.
Unanena kwa lugha siku masaa 3 mpaka 5 kwa siku.
Taking your CV.
Ukichukua CV yako,
Rekepesete, rapasha, kopareke. God bless you.
Mungu akubariki.
But you have to take a step.
Lakini lazima uchukue hatua.
Do your part.
Fanya sehemu yako.
Go out.
Nenda nje.
Go out.
Toka nje.
Take CV to Vodacom.
Chukua CV yako. Peleka kule Voda.
Take CV to Total.
Ichukue CV. Peleka kule Total.
Take CV
Chukua CV yako
to Kinondoni Manispaa. Take CV to Muhimbili National Hospital.
Peleka mahali mbalimbali.
Go out, go out, go out.
Nenda nje.
Do something.
Fanya kitu.
Take your position.
Chukua nafasi yako.
Pray inside.
Omba ndani.
Take action outside.
Chukua hatua ukiwa nje.
Look for opportunities.
Tafuta fursa.
Business opportunities.
Fursa za kibiashara.
Don't just stay there.
Usikae tu hapo.
Oh, life is so tough.
Yaani maisha ni magumu jamani.
Oh, God, where are you?
Uko wapi?
Eh? Attend interview.
Shiriki kwenye usaili.
Don't attend interview like a man who come from the moon.
Usishiriki usaili kama mtu ambaye ametoka huko mwezini.
Have you seen the steering? The steering move.
Unawafahamu wale wahusika kuu kwenye filamu
If they drop them the moon,
wakishuka kutoka mwezini
they don't know where they are.
hawajui uko wapi.
Don't go to the interview like you come from the moon.
Usiende kwenye usaili kama umetoka mwezini.
Get prepared.
Jiandae.
Do your part.
Fanya sehemu yako.
Do your part. Prepare yourself well.
Jiandae. Jiandae vizuri.
Don't put Lampshine Church into a shame.
Usiaibishe kanisa la Lampshine.
They know your pastor is a HR.
Wanamjua mchungaji wako ni afisa wa rasilimali watu, na unaenda kwenye usaili na wanakuuliza,
And you go to the interview. They ask you, "Tell us about yourself."
tuambie kuhusu wewe, jielezee.
You say, "I am Keto."
Mimi ni Keto.
Woo! God have mercy. Oh.
Mungu atuhurumie.
Hallelujah. Prepare yourself.
Haleluya. Jiandae
That they should regret. You know, there are sometimes we interviewers,
Unajua wakati mwingine sisi tunaowafanyia watu usaili
we regret calling some candidates in the interview panel.
tunajuta kuita baadhi ya watu ambao wamekuja kufanya usaili
The way they answer the questions,
kwa jinsi ambavyo wanajibu maswali wakijitetea, utapenda.
defend, you like it. Some, they don't even have qualification.
Wengine hata hawana vigezo.
There are many times I've hired people who have no qualification.
Ni mara nyingi sana nimeajiri watu ambao hawana vile vigezo tulivyovitangaza, lakini
But the way they present themselves in the interview,
jinsi ambavyo wamejibeba na wanajielezea,
everybody say, ah, this one, this one, bwana.
kila mtu anasema jamani, huyu huyu jamani.
Hallelujah.
Haleluya!
So do your part.
Kwa hiyo fanya sehemu yako, uwe mtu ambaye unajiboresha, uwe mbunifu, uwe ni mtu ambaye uko vizuri, uko kwenye mambo ya biashara.
Be innovative. Be creative. Be competent. You are into business. Who knows that you are into business?
Ni nani anafahamu wewe unapenda mambo ya biashara?
Who knows that you are selling hairbands?
Nani anajua kwamba unauza vibanio vya nywele?
Who knows?
Nani anajua?
Do a personal branding.
Jibrand.
Hallelujah. If you're a student,
Haleluya. Kama wewe ni mwanafunzi,
God, I believe you for first class. Rikapa, first class, first class.
ninakuamini Mungu kwa ajili ya daraja la kwanza.
Okay, we thank you for your prayer. You are not going to class.
Hauendi darasani, huendi semina, hausomi.
You are not attending seminars. You are not reading. Where does that first class come from?
Hiyo daraja ya kwanza linatoka wapi? Yani kwa mfano.
Eh? Hallelujah.
Haleluya.
Fourth, you need discernment.
Kitu cha nne, unahitaji kuwa na utambuzi.
You need discernment.
Unahitaji utambuzi.
Paul discerned the sailors were about to escape
Paulo aliweza kutambua kwamba hawa mabaharia wanataka kututoroka na kuwaacha pasipo msaada.
and to leave them helpless.
Kumbe ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu.
That's why you need the Holy Spirit. In your journey for breakthrough,
Katika safari yako ya mpenyo unahitaji utambuzi.
you need discernment. You know God speaks.
Unajua Mungu anazungumza.
God speaks.
Mungu anazungumza.
God can tell you there is storm coming.
Mungu anaweza kukwambia kuna dhoruba inakuja.
I remember very well
Ninakumbuka vizuri sana
when my mother was about to die.
mama yangu alipokuwa anakaribia kufariki.
I was in a very long journey going through several, I went through 9 regions in Tanzania.
Nilikuwa katika safari ya kuzunguka mikoa 9.
During that time when I was in the middle of a long journey and we were very busy.
Katika safari hizo na kubanwa sana
Yeah, because it was a certain project.
kwa sababu ilikuwa ni project fulani.
Collecting some data, analyzing, so busy, busy.
Kwa hiyo nilikuwa niko busy kweli, nimebanwa.
But I was hearing
Lakini nilikuwa namsikia Roho Mtakatifu akiniambia
the Holy Spirit telling me that I have to settle. It's like there's something he wants to tell me.
ni kana kwamba anataka nitulie, kuna kitu anataka niambie.
And I told him that when I reach in Dar es Salaam,
Na nikanamwambia ngoja nikifika Dar
I'll have a good time
nitakuwa na muda mzuri
to settle and to hear you well, Holy Spirit.
kutulia na kukusikiliza vizuri Roho Mtakatifu.
Then after that time, that's when I knew God wanted to prepare me.
Na baada ya kifo kutokea ndio nikajua basi Mungu alikuwa anataka kuniandaa.
God speaks.
Mungu anazungumza.
Open your ears.
Fungua masikio yako.
God will tell you the storm that is coming.
Mungu atakwambia juu ya dhoruba inayokuja mbele yako.
In the few days before she passed on,
Na siku chache kabla ya mama kufariki,
I was going to hospital.
nilikuwa naenda hospitalini
And I started seeing some pictures.
na nikaanza kuona baadhi ya picha.
It was like a vision.
Nilikuwa ni kama maono.
I was directing people
Nilikuwa nawaelekeza watu
to come to Msibani.
kuja msibani, to the funeral.
Yeah. Oh, hallelujah.
Haleluya.
So I saw myself directing some people that I know, our friends.
Nilikuwa najiona naelekeza watu ambao nawafahamu, rafiki zangu.
Take this road, take this road.
Chukua, pita barabara hii.
And I rebuke that vision. I rebuke you in the mighty name of Jesus. My mother shall live. She will not die.
Na nikakemea hayo maono.
And you know what?
Na unajua nini?
This is our friend.
Hawa rafiki zangu
The day that they came to visit me,
siku walipokuja kunitembelea walinipigia simu.
they called me. Those are the same words that I used, that I saw in the vision.
Jinsi ambavyo niliwaelekeza kwenye maono ndivyo nilivyowaelekeza katika uhalisia siku hiyo.
God speaks.
Mungu anazungumza.
Have discernment spirit.
Uwe na roho ya kutambua.
Last,
Mwisho,
in storm,
katika dhoruba,
watch your speech and declaration.
uwe macho na unachokizungumza na unachokitangaza.
Ask your neighbor,
Muulize jirani yako,
what do you say when you are in storm?
unasemaga nini ukiwa kwenye dhoruba?
Eh? Mama!
Mami.
What do you say when in storm?
Huwa unasema nini ukiwa kwenye dhoruba?
I'm finished you.
Nimekwisha jamani.
God, where are you?
Mungu uko wapi?
I cannot do it.
Siwezi, siwezi.
I cannot.
Siwezi.
And this day,
Unajipiga kifua.
and some can say,
Na wengine wanasema
I'm not good enough.
mimi sifai.
I'm worthless.
Mimi sina thamani.
I don't have qualification.
Sina vigezo.
I don't have money.
Sina pesa.
You know money.
Unajua hela.
Money is everything.
Pesa ni kila kitu.
Yeah, if you don't have money.
Kama hauna pesa, kwa kweli
I don't have referees.
sina watu ambao wanaweza wakaniconnect.
How will I enter